Salum Chobwedo, wakina Mapaka, sijui vizuri eh? Ni aina ya wachezaji ambao wana sifa za kuwa timu ya ushindani, za kuwa wachezaji ambao wanatengeneza timu ya ushindani. Leo unaona kabisa walicheza kwa discipline ya hali ya juu sana. Kwanza kabisa walijua kabisa Simba ni bora pembeni mwa uwanja, tuhakikishe kwamba tunawapiga pini wale mawinga wao wasiweze kugawa utamu, wasiweze kutoa ule ubora wao kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kutuzuru kupitia maeneo ya pembeni. Wakawapiga pini Libasse Gueye, sijui Anicet Oura, wakawa hawana huo uhuru wa kuweza kupitia pembeni, wakawa wanajaribu kuingia ndani, wanakutana na kundi la watu ambalo kiuhalisia limetengenezwa kwenye mfumo wa 5-4-1, yani walikuwa wanakaba watu watano, watu wanne, alafu mtu mmoja anasimama kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ikawa ni ngumu wao TRA na ni wao Simba Sports Club kuwapenya TRA kupitia katikati mwa uwanja. Kwa hiyo wakawa wanalazimisha Anicet Oura, Libasse Gueye kuingia ndani, wakati huo huo na idadi kubwa ya watu wengi, ikawa inawawia vigumu Simba kuweza kuwafungua TRA kwenye open play kwa sababu ya kuwa na idadi ya watu wengi. Wakawa sasa wanategemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, labda Anicet Oura kutokana na ubora aliokuwa nao, lakini pia aliongezeka Neo Maema Chama baada ya kukaa benchi ili kuleta ubunifu zaidi, lakini bado ikawa ni ngumu kuweza kuvuka kile kigingi ambacho walichokitengeneza TRA kupitia Etienne Ndayiragije. Sasa mimi nilitegemea game plan ingebadilika kwa mwalimu Steve Barker, kwa sababu mimi naamini shida sio wachezaji, shida sio wachezaji kwa Simba Sports Club.
Sio wachezaji.
Mimi naamini Simba Sports Club shida kubwa ni aina ya plani wanayoenda nayo kwenye michezo ya ugenini. Hii michezo ya ugenini ya mikoani, Simba Sports Club watatoa sare sana kama wakiendelea kucheza kama jinsi ambavyo wanavyocheza. Sio vizuri. Simba wanapaswa kucheza tofauti kabisa wanapocheza sijui kiwanja cha Arusha, Sokoine Mbeya, sijui labda Ali Hassan Mwinyi, iwe sijui CCM Kirumba. Simba wanapaswa kubadilika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu staili ya kucheza ya Simba Sports Club wanaunda mashambulizi taratibu, wanafanya build up from the back, kuanzia nyuma, wanakuwa na mabeki watatu, lakini kuja viungo wawili wale wa chini ambao wanapokea mashambulizi, alafu viungo wawili wa juu wanatengeneza box midfielder ambayo inakuwa inatengeneza ile triangle nyingi, sio vizuri, kwa sababu Yusuf Kagoma huwa anaenda sometimes kushoto, anakuja kulia kutengeneza triangle, lakini pili pembeni pale anakuwa mtu kama Alassane Kante ambaye pia na yeye huwa anatengeneza zile triangle. Ni ngumu kuweza kuwatomasa wapinzani na kuweza kuwafungua kwenye open play kwa sababu ya viwanja vya mikoani. Ni aina ya viwanja ambavyo havikupi hiyo luxury ya wewe kucheza mpira mzuri, possession based.
Kabwe, ni kama vile umetafuta eneo sasa la kwenda kuizungumzia mechi yenyewe. Ni kwamba shida sio Simba, tumegundua ni uwanja wa mkoa.
No, shida ni Simba game plan waliochagua kwenda kuicheza kwenye viwanja vingi vya mkoani. Yaani uhalisia ni kwamba watapata sare nyingi sana kama wakicheza vile.
Kwa maana yako sasa tuondoke na neno gani kutokana na sare ambayo ameishona leo hii?
Ili uweze kuwin kwenye viwanja vya mikoani ni lazima utumie staili hizi Ya kwanza kabisa ni mipira mirefu, lakini ya pili ni mipira iliyokufa.
mbili.
Yaani ukitumia mipira iliyokufa vizuri, kuanzia fouls, corner, sijui penalty na nini, unapata magoli. Lakini ukisema ucheze kwa kuifungua timu kwa kuwatomasa tomasa, kwa kupossess football, obvious ni ngumu kuweza kuwafungua wapinzani na kuweza kuwafunga. Tena kwa timu yenyewe ipi TRA ambayo muda mwingi inacheza defensive game, yani mpira wa kuzuia muda mwingi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuwafungua kwenye open play. Huo ndio uhalisia. Sibula vizuri. Kwa hiyo kitu pekee ambacho wanachokihitaji ili kuweza kuwini kwenye viwanja vya mikoani ni lazima kuwa wajanja wajanja kutumia set pieces, lakini kama haitoshi kutumia mipira mirefu na cross. Nje ya hapo ni ngumu kuweza kupata matokeo ya ushindi. Sasa ukiangalia Simba kwa sifa ambazo walizokuwa nazo hivi sasa, kadiri ya muda unavyozidi kwenda ni ngumu kuweza kupata ushindi kwenye viwanja vya mikoani kwa sababu wamekuwa wakicheza staili moja kama wanavyocheza Dar es Salaam. Obviously wanapoteza sifa ya ubingwa, hawawezi kuwa mabingwa ikiwa hawana game plan ambayo inaweza kushinda mechi ngumu kama hizi za mikoani ambazo zinahitaji style tofauti. Hiyo sifa ya ubingwa tayari inapotea. Sijui unanielewa vizuri? Ili uwe na sifa ya ubingwa ni lazima ushinde mechi ngumu na sio kulalamika kwamba hawa wananikamia, hawa sijui.
Hawakukamii. Always bingwa huwa anashinda mechi ngumu. Yaani huwezi kukutana na mechi mchekea chekea, mechi rahisi rahisi unawafunga watu tatu na nini, ukisare unalalamika, alafu unasema oh, mimi nataka kuwa bingwa. No, kwa sababu leo TRA wanakupa game kama hii unasema ni ngumu. Unaenda kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, kwenye mashindano ya CAF Champions League. Unaenda unakutana na Al Ahly, unaenda unakutana na Esperance de Sportive de Tunis, unaenda kukutana na FAR Rabat. Kama unalalamikia TRA wanakupa mechi ngumu, vipi wale ambao unaenda kukutana nao kimataifa? Mimi sijawahi kuona mechi ngumu ya kutisha kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo itawafanya labda Simba walalamike kwamba hii ni mechi ngumu, tunakamia. Hakuna. You need to win this game kwa sababu wewe unahitaji kuwa bingwa. Bingwa hawezi kupatikana kwa kushinda mechi kirahisi rahisi tu, mchekea chekea. Hakuna. Sio vizuri. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa kuendelea kucheza hivi na kupata sare kwenye mechi ambazo kiuhalisia walikuwa wanahitaji kukusanya alama, wanapoteza sifa ya ubingwa. Huo ndio uhalisia.
Kabwe, kumekuwa na utata baada ya game kuisha, wengine wanasema lile goli la TRA ni offside, lakini wengine wanasema ni onside. Kwako hii imekaaje?
Obvious ni offside, clear offside. Kwa sababu mchezaji wa TRA aliingilia mchezo wakati mpira unatoka mguuni kwa Valentin Nouma ambaye alipiga foul. Sibila vizuri, kuna mchezaji alikuwa yuko kwenye eneo la kuotea, aliuingilia mchezo. Ilikuwa ni offside, wala hakuna doubt yoyote. Mengine ni hisia tu za kishabiki.
Na pengine labda tangu mechi ilivyoanza ndivyo ulivyotegemea ama kumekuwa na mabadiliko kwenye mchezo huo leo?
Mimi nilitegemea mechi kuwa ngumu kwa sababu TRA hawajaanza kuonyesha ugumu kwenye mechi ya Simba Sports Club. Wamecheza na Young Africans ambao ukiangalia Young Africans ndio klabu bora hivi sasa Tanzania, ndio klabu ambayo ina sifa ya kila aina ya kuweza kumfunga mpinzani yoyote. Wameweza kupata sare mbele ya Young Africans. Kwa kama TRA anaweza kupata sare mbele ya Young Africans wenye sifa ya ubingwa kwamba ni mabingwa watetezi, wamepata sare mbele ya Young Africans ambao hivi sasa wanaongoza ligi kuu Tanzania bara. Sibula vizuri. Ni wazi dhidi ya Simba Sports Club ulitegemea kwamba hawa watu lazima waende wakatoe game ngumu na ikiwezekana kupata chochote kitu. Na ndicho ambacho kilichofanya nini kilichotokea. Na kwa sababu Simba Sports Club msimu huu wamekuwa butu kwenye safu ya ushambuliaji.
Simba
Wamekuwa butu kwenye safu ya ushambuliaji msimu huu. Simba wamekuwa butu kweli kweli kwenye safu ya ushambuliaji. Obvious ulitegemea kwamba mechi ya leo kama Simba Sports Club wataingia kama walivyoingia kwenye mechi zilizopita, hawawezi kupata matokeo mazuri. Fikiria hii mechi ya leo ni mechi ya 17. Kwenye mechi 17 Simba wamefunga magoli 26 tu. 26 Simba wamefunga magoli. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Hii haiwezi kuwa ishara nzuri ya timu kwenda kuwa bingwa. Yaani kama mechi 17 mnafunga magoli 26. Alafu top scorer wenu ni Suleiman Mwalimu ambaye mara kadhaa amekuwa akikosa magoli mengi licha ya kutengeneza nafasi. Yeye ana magoli 6 tu, na kwenye lile eneo la takwimu za wafungaji, mchezaji wa Simba yupo mmoja ambaye ni nani?
Gomez.
Ni Suleimani Mwalimu, ambaye huyo Suleimani Mwalimu analalamikiwa na mashabiki ya kwamba anakosa magoli hadi nafasi za wazi.
Hao ni mashabiki. Kabwe anazungumzaje kuhusu Selemani Mwalimu?
Yes, analalamikiwa ni sahihi, anacholalamikiwa ni sahihi.
Ni sahihi kulalamikiwa?
Yes, kwa sababu anakosa magoli
Sio kwamba mzawa tumpe nguvu, huenda akafanya vizuri baadaye.
hata kama anafanya vibaya. Wewe unaona ni sahihi? Yaani kwa nini
Semaji alisema kwamba kama vile mnamhype sana.
subiri. Kwani wachezaji wangapi washakuja hapa washafanya vibaya na wakavunjiwa mikataba wakaondoka?
Tazungumzia Mwalimu ambaye tunaweza kufahamu hata asili yake.
Ndio nakuuliza wewe. Kwa nini Simba walimtoa Valentino Mashaka kwa mkopo? Kwa sababu alikuwa hafanyi vizuri. Kwani yeye sio mzawa? Ni mzawa. Sio vizuri. Walimtoa kwa mkopo kwa sababu anataka kutafuta upgrade ya mshambuliaji mwingine. Sio vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi Suleiman Mwalimu bado hajafikia level ambayo unaweza ukasema kwamba Simba Sports Club wanaweza wakapata ubingwa kupitia mshambuliaji Suleimani Mwalimu.
Mwalimu.
Sio vizuri.
Ndio.
Lakini kama haitoshi, Suleiman Mwalimu jukumu la kufunga sio la kwake yeye peke yake. Tuongee ukweli, mpira wa kisasa una combine safu nzima ya ushambuliaji, ile safu nzima ya ushambuliaji, mawinga, viungo washambuliaji wote wanapaswa kuhusika kwenye magoli. Libasse Gueye, Anicet Oura, tuseme Mwamba Lusaka Chama, Tuseme nani labda Morris Abraham, Elie Mpanzu Kibisawala ambaye ana assist 5. Tukombaini magoli yao kwa ujumla, wanafikisha magoli mangapi kwenye msimamo pale wa wafungaji bora wamo? Lakini sasa waangalie Young Africans,
Depu ndani, Dube ndani, Mudathiri yumo.
Depu ndani, Dube ndani, Mudathiri ndani, si mna vizuri?
Wamemaliza.
Na hao wengine wanakuja.
Ah, ndio.
Sijui umeelewa vizuri? Unakuta mtu ana magoli 3 sijui magoli 4, matatu, mawili.
Yeah.
Si mna vizuri? Ndio unity as a team, napaswa kuwa na timu ya namna hiyo ambayo inaweza kutengeneza nini? Ubingwa. Na ndio maana leo tunazungumzia ubovu wa Young Africans ndio ubora wa Simba na Azam FC.
Ubora wa Young, ubovu wa Young Africans.
Ubovu wa Young Africans ndio ubora wa Simba na Azam FC. Yanga bora ina maana Simba na Azam FC hawawezi kumfikia. Maana yake ndio hiyo.
Kabwe, kwamba unamaanisha Yanga wakiwa wabovu ndipo hapo Simba Sports pamoja na Azam wanapata tobo la kutokea.
Hata Yanga wakiwa wabovu, Simba na Azam hawapati tobo la kutokea, kwa sababu hata huo ubovu wa Young Africans bado Simba Sports Club na Azam FC hawawezi kuusogelea huo ubovu wa Young Africans. Yaani bado sio bora. Yanga akiwa bora ndio kabisa anaitawala ligi kwa ujumla, kwa sababu ubovu wa Young Africans ndio ubora wa Simba na Azam.
Kabla tumalize na hili sawa. Simba ametoa sare, ameshona kijora.
Yeah.
Alama moja ameondoka nayo, lakini katika msimamo ni alama 5 sasa anadaiwa, kama akimaliza michezo yake yote na vipolo kila kitu anadaiwa na bingwa mchezo Young Africans.
Kabisa.
Tuzungumzie safari ya ubingwa, maana mzunguko wa pili tayari umeshaanza.
Ni kweli.
Unaona sasa Simba, Azam ambao tulikuwa tunawataja kama miongoni mwa watu ambao wanaipa kashikashi Young Africans. Young Africans walianza vibaya ukizingatia hivyo. Unaiona sasa Simba ambavyo tulikuwa tunatarajia kwamba huenda akampoka Young Africans ubingwa wa safari hii na hizi sare ambazo zinatokea kwenye mechi za mikoani.
Alama 5 sio nyingi. Alama 5 sio nyingi, lakini dalili hazionyeshi kwamba Simba na Azam wanaweza kuwa mabingwa msimu huu.
Dalili tuichape upya hii.
Dalili hazionyeshi kwamba Simba na Azam wanaweza kuwa mabingwa msimu huu wakawazidi Young Africans. Alama 5 sio nyingi, lakini dalili hazionyeshi kwamba Simba na Azam ni bora kuliko Young Africans.
Sio nyingi.
Yaani licha ya kwamba sisi tunasema Young Africans ameshuka kwenye ubora wake, yani Young Africans ameshuka kwenye ubora wake, yani Young Africans ni bora lakini kashuka kwenye ubora wake, ambapo Simba na Azam hawajamsogelea. Sijui mnaona vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kama Simba na Azam hawajamsogelea Yanga ambaye ameshuka kwenye ubora wake, obviously ni ngumu wao kwenda kuchukua ubingwa. Inabidi sasa Simba na Azam waongeze ubora, wawe bora zaidi kuliko Yanga ambayo hivi sasa ina struggle tunasema, ambayo labda inaweza ikawa inapitia kipindi kigumu, ili wao kuwa mabingwa. Kitu ambacho sasa ukikiangalia kwa dalili ambazo zinaonyesha, huoni, yani huwaoni Azam, huwaoni Simba ambao kila siku wamekuwa wakishonesha vijora. Kwa mfano kama Azam, Azam wameshonesha kijora cha 9, sare ya 9.
9 au cha 10?
Si, ni 10?
Ah, Kijola cha 10 hicho.
10. Yaani Azam,
Tumwambie tu Ibenge kwamba huwezi kuwa bingwa kwa kushona vijola 10.
Ibenge, huwezi kuwa bingwa kwa kushona vijora 10.
Tuichape upya Kabwe Ibenge.
Ibenge, huwezi kuwa bingwa kwa kushona vijora 10 ukishindikizwa na mshenga Simba Sports Club. Huo ndio uhalisia.
Kwamba Azam mshenga wake ni nani?
Simba. Yaani wakati Azam wanashona vijora vya sare, Simba yeye kama mshenga anashindikiza. Twende twende, Yanga anaenda kuoa.
Wanaenda kwenye harusi ya nani?
Harusi ya Yanga, Yanga anaenda kuoa. Sasa kuna nani gani?
Kwa bwana harusi yangu.
Hii Yanga anaenda kuoa. Yaani wenyewe wanasindikiza, ni kama nani wanasindikiza wapiga vigelegele huko.
Azam kashona vijora, Simba mshenga.
Simba mshenga wanaenda kumsindikiza Yanga kwenda kuoa.
Safari hiyo tunaenda Jangwani, tunamsindikiza Yanga.
Sasa hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Wakati nyinyi tunawategemea kwenye familia, jamani, na nyinyi basi oeni. Mmoja anaenda kuwashonea vijora, mwingine anaenda kuwa kama mshenga.
Kwa mshenga.
Mwenzenu anaenda kuoa.
Wanawaambia haya chukueni wao. Mwisho wa siku ligi imeisha.
Ligi imeisha,
Mwamba anachukua kombe lake anaondoka zake.
maisha yanaendelea. Sio vizuri? Haiwezi kwa, tusikitike kidogo.
Tusikitike Kabwe, tusikitike.
Da. Da.
Bwana, shukrani sana mwana michezo.